Siku zako. Naomba turudie tena kusoma Zaburi ya 90 mstari wa 9 mpaka wa 12. Msomaji karibu.
Sura ya 90 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema, maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetowesha miaka yetu kama kite. Mstari wa 10, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Mstari wa 11, ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Mstari wa 12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Amen. Anasema maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu basi tutakuwa na miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako, na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, ili tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Ujumbe unasema hesabu siku zako. Ni maandiko na ni ushauri wa kibibilia ambao Mungu anautoa kwa kila mtu wake, kila mtoto wake duniani, ya kwamba katika kupitapita kukaa kwetu tusisahau kwamba siku zetu baada ya dhambi kuingia duniani, siku za mwanadamu zinapita katika hasira ya Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya dhambi kuingia duniani, zile siku na ile miaka ambayo mwanadamu anaishi, akaanza kutembea katika miaka ambayo huyu mtu anatembea akiwa ameasi. Tunaishi, lakini tunaishi mbele za Mungu tuliyemkwaza. Tunaishi, tunalala, tunaamuka, tunakaa mbele ya Mungu tuliyemkosea. Ndio maana Zaburi anasema siku zetu zimepungua, zimepungua, zimetoweshwa kama kite. Sasa anasema kwa kuwa siku zetu zimepungua, tujipatie moyo wa hekima kwa kuhesabu siku zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akasema siku zetu ni miaka 70. Ukiendelea mbele kuna mahali pengine anasema kama mtu atakuwa na nguvu, sio nguvu ya kula ugali, sio nguvu ya mwili hii ya kutafuta inayopatikana kwa vyakula. Kama mtu atakuwa na kibali mbele ya Mungu, anaweza kafika miaka, lakini Mungu alipoamua kupunguza alishusha mpaka miaka 70. Bwana asifiwe sana. Naomba turudi kidogo hapo nyuma. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5, tusome mstari wa 21 mpaka wa 32.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa 21 mpaka 32, Biblia inasema, Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Methusela akaishi miaka 187, akamzaa Lamek. Methusela akaishi baada ya kumzaa Lamek miaka 782, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Methusela ni miaka 969, akafa. Lamek akaishi miaka 182, akazaa mwana, akamuita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana. Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Lameki ni miaka 777, akafa. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafethi.
Asante. Bwana asifiwe sana. Nitaka tuone historia kidogo kwamba Mungu anaposema katika Zaburi ya 90 ya kwamba miaka yetu imepungua nayo imekuwa 70. Kwani hapo mwanzoni ilikuwaga ngapi? Ukisoma sasa hapa kitabu cha Mwanzo unaweza kuona Mungu alivyokuwa anataka mwanadamu aishi duniani miaka mingi. Alivyokuwa anataka mwanadamu akae akae na kukaa na kukaa. Tukisoma hii mistari michache ambayo tumesoma, anasema Enoki aliishi miaka 65. Alipofika miaka 65 ndipo akaanza kutafuta mke, ndipo akaoa, akaanza kuzaa watoto. Ana miaka 65. Lakini leo akiinuka hapa mtu mwenye miaka 65 yukoje jameni? Amezeeka. Huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Henoko. Anasema Metusela. Metusela aliishi miaka 187. Alipofikisha mwaka 187 ndo wazo la kuchumbia likaja. Wacha nitafute miaka 187 ndipo akaanza kupata wazo la kupata mke apate kuoa. Akaoa, baada ya kuoa akazaa wana, akakaa miaka mpaka anaondoka duniani. Metusela alikuwa ameishi miaka 900. Hebu mrudie tafadhali. Anayesoma pamoja na mimi aseme 969. Miaka 900, andika 969. Ndo akalia msiba, Metusela amefariki jameni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Akatokea mtu mwingine, tumalizie mstari wa 32. Anasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 500. Alipofikisha miaka 500 ndipo akampata mke, akamzaa Ham, akamzaa Shem, akamzaa na Yafet. Miaka 500. Wewe una miaka mingapi? Unajionaje? Mungu atusaidie sana. Atusaidie kabisa. Sasa unaweza ukaona katika maandiko tuliyosoma hiyo kitabu cha Mwanzo, fikira ya Mungu juu ya mwanadamu ilikuwaje? Na hapa napo ilikuwa tayari Adamu na Eva walishakosaga huko. Tayari ardhi hii Mungu alishailaani. Sasa alilaani kwa Adamu. Akamwambia, nakwambia hii nchi utakula kwa jasho lako, wakati unaenda shambani na miba na michongoma itakuchoma, utakaa hapa. Ndio maana wakati amezaliwa Nuhu, baba yake akasema wewe utatufariji katika nchi aliyoilaani Bwana. Maana yake yamkini Mungu akikuona we Nuhu umekaa kama una sura ya Mungu, yamkini Mungu akarekebisha. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu dhambi ilipoingia duniani, dhambi iliyotoa watu kutoka miaka 800, miaka 500, miaka 100, miaka ngapi, dhambi ndio ilofanya mpaka Mungu tumeseleleka mpaka tukatoka walikoishi baba zetu tukafika miaka 70. Ina maana kama mtu alikuwa anaweza kufika miaka 180 ndo anafikiria kuoa, afike miaka 500 ndo afikirie kuoa, afike miaka sijui mingapi, maana yake umri wao ulikuwa hauzeeki. Si tunajua sote mzee hawezi kuchukua hatua ya kuoa. Mtu akiwa bibi hawezi kuchukua hatua ya kuolewa, sio? Maana yake walikuwa hawazeeki kama tunavyozeeka. Dhambi ndio ilofanya ukuaji wetu wa miili uwe unakwenda kama unavyokwenda. Dhambi ndio imetufikisha hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa Ndipo sasa Daudi akainuka akasema, Bwana, tunajua kwamba tunaishi katika siku ambazo tunakaa katika siku ambazo tunapita katika siku ambazo zimefunikwa na giza. Tunapita katika siku ambazo tunatembea katika giza la uasi. Tunapita katika siku ambazo Bwana ulilaani nchi, Bwana ukapunguza, umekasirika. Naomba utufundishe wanadamu kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Bwana asifiwe sana. Maana yake Mungu ameenda akipunguza na kupunguza na kupunguza. Alafu sasa Daudi anasema, Mungu nakuomba tusaidie sisi wanadamu tujue kuzihesabu siku, tujifunze kuhesabu. Tusikae na fikira ya miaka 100, tusikae na fikira ya miaka 150, tusikae na fikira ya miaka 500 tena, bali tukae katika namna ambayo Mungu, kiwango Mungu alichokiweka. Kujipatia moyo wa hekima ni kuishi sawa sawa na mipaka Mungu aliyoiweka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hekima ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi, namna inavyotakiwa kutendeka. Mtu akisema mtu huyu ana hekima, maana yake anafanya kitu sahihi wakati sahihi na anakifanya namna ile kinavyotakiwa kutendeka. Mtu huyo ndani yake ana hekima. Saa ya kulima hawezi kulala, tutamkuta shambani. Huyu mtu ana hekima. Bwana asifiwe. Situongee wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Majira ya baridi tutamkuta anakusanya masweta kwa ajili ya watoto wake, kwa sababu anajua majira, anasema ni baridi. Maana yake huyu mama ana hekima. Sasa ameandika kitabu cha Mithali 31 ya kwamba utafuta mavazi akasona sufu. Sufu ni mavazi ya kujikinga na baridi. Masweta jamani zinatokana na sufu, kujikinga na baridi. Kwa nini? Kwa maana yake majira anamwambia wakati huu ni wa baridi. Sasa anasema kwa sababu siku zetu zimetoweshwa, zimepunguzwa na Bwana, utufundishe kuzihesabu siku zetu ili kusudi tujipatie moyo wa hekima, tuweze kufanya sawa sawa katika miaka tulionayo, tutende sawa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 kanisa la Mungu. Naomba tusogee mbele tena kidogo. Kwa nini ni muhimu kuzihesabu siku zako? Kwa nini ni jambo la muhimu? Kama Biblia, fikiria Daudi anaomba. Anaomba sa Bwana, tunakuomba utujalie moyo wa hekima. Tufundishe, nifundishe mimi Doreen kuhesabu siku zangu. Nifundishe mimi Nina, nifundishe mimi Joyce kuhesabu siku zangu. Nifundishe mimi Meshaki kuhesabu siku zangu. Nifundishe mimi Glory kuhesabu siku zangu. Kwa nini Daudi anaomba maombi? Kuna umuhimu gani? Namba 1. Ni muhimu kuhesabu siku zetu kwa sababu Mungu amempa mwanadamu idadi fulani ya siku za kuishi duniani. Ni muhimu kuhesabu siku zetu kwa sababu Mungu amempa mwanadamu au amemwekea mwanadamu idadi fulani ya siku za kuziishi duniani. Naomba tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 3, Biblia inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
Karibu. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hapo Mungu alikuwa anaongea kitambo.
Wametoka kwenye 500, kwenye 900 alioishi Metusela. Anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu niliyemuumba. Manake mwanadamu amejielekeza kufanya mabaya. Mwanadamu amejielekeza kumwasi Mungu wake. Akasema sitashindana na mwanadamu. Nimemuumba mwenyewe, yeye ni nyama, nilimtoa kwenye udongo nikapulizia pumzi akawa nafsi akaishi. Sitaweza kushindana naye. Kuanzia leo siku zake zitakuwa miaka na 20. Akaenda, akaenda, mwanadamu ameendelea kufanya mambo mabaya, tukafika mpaka 70. Mwenye neema atasogea mpaka 80. Zaburi 90 mstari wa 10, soma hapo Zaburi 90:10.
Kitabu cha Zaburi sura ya 90 na mstari wa 10, Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70,
Siku za miaka yetu ni miaka 70.
na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ikiwa iko neema ya Mungu miaka 80. Bwana asifiwe. Unaona tunavyoshuka toka walikuishi baba zetu. Kitabu cha Mwanzo Mungu akakwazika akasema wataishi miaka 120. Sasa hivi ita Tanzania wazee wenye miaka 120. Unaweza wapata wangapi? Utakuta unayefikiria hana jino hata moja. Anatembea hiki kilishainama hivi. Muulize una miaka mingapi, anakuambia na miaka 101. He, nilifikiri 120. Yaani ndio mpaka anatembea mpaka kuona haoni. Bibi yetu alifariki alikuwa na umri gani? Mama Mbatamisi. Bibi yake, mama yake, bibi yake na pasta ambaye asante. Ungemuona bibi yetu amefariki alikuwa na miaka 80. Kikawaida anayemjua angesema na miaka 120 kwa sababu alikuwa tayari alishainama. Alishainama, yani ile hamna uwezo, hamna tena, yani hivi. Baadaye akaenda mpaka akashuka, akaendelea mpaka kabisa. Lakini ukimwangalia una miaka mingapi? Siku tunasoma kwenye msalaba amefariki miaka 80. Wajameni, nataka mtu fulani apate picha. Sijui kama kuna kitu kinaingia duniani. Unaona madhara ya dhambi. Yaani Mungu katika kitu nimeendelea kujifunza kwa habari ya Mungu, hanaga utani, eneo linaitwa kosa. Ndiposa anaposema nani? Anaposema mtumishi wa Mungu Daudi, tujipatie moyo wa hekima. Na ukiendelea mbali kusoma mbele, tutaendelea mbele huko, bado siku za kuishi zinazidi kupungua. Akanena kwenye kitabu cha Mhubiri, tutasoma baadaye, akasema siku za muovu zitapunguzwa. Maana yake katika miaka ile ile 70, ukiwa kibaka una miaka 20 wanakuchoma moto. Imepungua. Umeshaishi miaka 20 umeondoka. Ukiwa mlevi utadumbukia kwenye mtaro, utakukuta umedondoka, pombe itakuwa imekuu. Ukiwa mvuta sigara utakufa na nini? Utakufa na kansa ya mapafu na vinginevyo, sio? Kwa siku za muovu na zenyewe zinazidi. Tujipatie moyo wa hekima ili tupate kutenda sawa sawa. Kwa hiyo nimesema sababu ya kwanza, kwa nini ni muhimu kuhesabu siku zetu? Ni vizuri kila mwanadamu duniani akajua ya kwamba una idadi fulani ya miaka aliyokuwekea Mungu kae duniani. Na unaweza usijue. Tunakaa hapa hatujui. Siku moja nilikuwa na ndugu yangu moja, ni mfano hai. Alipitia kwenye mazingira ya kuumwa, kuumwa, kuumwa. Tukajikusanya kama ndugu, sisi wote hapa ni ndugu, sio? Kwa hata wewe ni ndugu yangu, sio? Tukajikusanya tukamtafuta Mungu kwa ajili yake. Tafuta Mungu, sio? Mungu alinena kwa kishindo, akasema nitamuongezea miaka ya kuishi, nimemponya. Hapo bado anaugua, nimemponya. Halafu nitamuongezea miaka ya kuishi, nimemuongezea miaka ya kuishi. Tukainuka tukashangilia. Ndani yangu nikasema, kwani Hezekia aliongezewa mingapi? Nikasema itakuwa tu kama ya Hezekia. Siku hiyo nakumbuka nimekaa, akaendelea, akapona, akapona, akaendelea na maisha kabisa. Si Mungu alisema nimemponya, na kweli akainuka Ugonjwa ukatoka, akaendelea na maisha. Haleluya, Bwana amemuongezea miaka. Bwana amekuongezea miaka, tunasikia furaha. Katika kufurahi, siku moja aliugua. Alipougua ilikuwa nadhani ni mwaka wa tatu kutoka Mungu aliposema nimekuongezea miaka. Alipougua nikasema najua tu atapona. Yaani ujasiri ule, najua tu atapona. Mungu sasa nimemuongezea miaka, nikasema itakuwa kama Hezekia. Si Mungu alimwambia nimekuongezea miaka 15. Hezekia hakusema naomba miaka 15, sio. Ni Mungu aliamua. Nikasema labda Mungu akiongezea naongezeaga 15. Siku hiyo nakumbuka niliingia kwenye maombi ya kufunga, kumwombea Mungu amtoe kwenye jaribu la kuugua, apone. Kwa sababu kuugua ni machozi, sio? Nakumbuka nilifunga masaa 24. Nimefunga masaa 24, nimemwombea, siku nimemwombea na nimemwombea, moyo wangu ukapata furaha, amani. Asubuhi kumekucha, nimetoka chumbani kwangu naenda sebuleni ili nikapate uji, si ndio? Nimemaliza maombi, nishukuru Mungu, asante Baba. Kabla sijafika mezani nichukue kombe cha uji, nilisikia mlango unagongwa, ngongo ngo. Mlango ukagongwa. Mlango ulipogongwa nikakaribisha, akaingia mtu nayemjua. Alipoingia mtu nayemjua akaniambia, Doreen, naenda wapi? Nikasema nataka niende, naenda kuna mahali naenda mara moja. Akasema sawa, ni vizuri. Nikamwambia lakini mbona umetoka mbali sana? Mbona umekuja kwetu asubuhi sana? Akasema sisi familia, sisi si ndugu. Kwani ni vibaya nikija asubuhi? Sina hata habari. Ndio hata kufungua sijafungua. Baadaye aliponiangalia akasema, vipi unataka? Nikasema nataka kunywa uji bwana, kwa si unajua sisi walokole. Ila nimechukua kikombe cha uji, akanisubiri nikanywe. Nilipomaliza akaniambia nimetumwa nilete taarifa ya msiba. Nikasema msiba? Nani amefariki? Akaniambia fulani. Nilisikia nidondoke chini. Ndio nafungua kikombe, nilikuwa namuombea yeye. Nimefunga masaa 24. Nikasema Mungu ulisema namuongezea miaka. Alafu baadaye nikajijibu, kwani alisema mingapi? Bwana asifiwe. Nilijifunza kitu sana. Sana. Tujipatie moyo wa hekima. Nimekutana na watu kwenye maisha yangu ambao sio mmoja, ambaye Mungu akisema huyu, umri wake wa miaka yake ya kuishi ambayo mimi Mungu nilikuwa nimempa imeisha. Hata hapa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vipi kama utasema ni kesho kutwa nitafanya ke? Utakuwa kama mimi naingia maombi ya kufunga mtu Mungu amponye mtu, kumbe ilikuwa ni wakati wake wa kuondoka. Mungu amempa mwanadamu idadi fulani ya miaka ya kuishi. Ni vizuri kujua kila mtu ndani yake. Ni vizuri kujipatia ufahamu wa hekima. Mungu amekupa miaka fulani ya kuishi, bahati mbaya hauijui. Na kwa sababu hatujui, tunaishi yale maisha ya kusemaga ni taa, sio? Ni taa, ni taa, ni taa. Tunapoendelea kusema ni taa, kama mfano maisha ingekuwa ndio kitabu, unasema ni taa, kitabu kinaenda kufunguka, umelala, umeamka, siku imekwenda. Ni taa, panafunuka tena. Ni taa, panafunuka tena. Ni taa, siku unasema ni taa. Umeshamaliza ukurasa, unasikia Mungu anasema wanaitafuta roho yako. Mungu amempa mwanadamu, amekupa, amenipa idadi fulani ya miaka usiyoijua ya kuishi hapa. Tujipatie moyo wa hekima, tutende sawa. Usiseme ni taa. Amen. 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 Sababu ya pili, kwa nini ni muhimu kuhesabu siku zetu? Kaa chini, tafakari. Kama ni miaka 70, sasa una miaka mingapi? Tutolee mfano. Tutasoma tu hiyo sababu. Tutolee mfano mtu mwenye miaka 40. Natoa mfano, sio? Ana miaka 40 saa hii. Mfano ndio anatakiwa aishi miaka 70. Imebakia miaka mingapi? Miaka 30, sio? Katika miaka 30 siku ina masaa mangapi? Ili itwe siku ina masaa.
12 ni mchana na 12 ni usiku. Maana yake una miaka 15 ambayo itakuwa ni usiku. Jamani, mahesabu yanakuja. Bwana asifiwe. Jamani, siku ili iitwe siku si masaa 24. Tusaidiane mahesabu. Katika miaka 30 ulionayo, si siku moja imegawanyika pande mbili. Kuna pande ya mchana na kuna pande ya usiku, si ndio? Usiku na mchana si ziko sawa sawa, si ndio jamani? Maanake katika miaka 30 ya kuishi una mchana ngapi na una usiku ngapi? Bado unaendelea kusema tujipatie moyo wa hekima, tuzihesabu siku zetu ili tutende sawa sawa. Maanake miaka 15 utakuwa umelala, sio? Si usiku wa jameni? Una muda gani wa kuhubiri Injili? Haya, saizi mfano na miaka 40. Vipi mwenye miaka 60 amebakiza miaka 10? Maana yake ana miaka mingapi? Amebaki miaka 10, sana miaka 60 saa hii. Ana miaka 10, si ndio? Imebaki katika 70. Halafu ana usiku ngapi? Maana yake 5 yake ni usiku. Ambakana miaka 5, halafu anakaa Bwana, baada ya miaka 10 nadhani nitakuwa pale. Mungu anakuangalia. Bwana asifiwe wa Kristo. Ndio maana Daudi nadhani alikaa, akakaa, akasema pamoja niende kwa baba nikaombe. Akasema tufundishe tena, utufundishe, tuweke darasani, tuhesabu siku tulizo nazo ili tujipatie moyo wa hekima, tujue namna ya kutenda. Sababu ya pili, kwa nini ni muhimu kuhesabu siku? Hata hapa naongea nawe fikiri una miaka mingapi? Mfano tuweke tu pale kwenye 70, achana na ile ya neema, maana hatujui. Aweka tu pale kwenye 70, tuishie tu hapo. Umevuta kamba mpaka wapi? Amen. Sababu ya pili, kwa sababu mwanadamu mara nyingi huhesabu vitu visivyostahili kuhesabika. Kwa nini Mungu anatuhimiza kuhesabu siku zetu? Kwa sababu Mungu anajua wanadamu hutia bidii kuhesabu vitu visivyostahili kuhesabika ama kuhesabiwa. Mara nyingi wanadamu wanahesabu ana utajiri kwa kiwango gani. Si wanadamu tunaishi hivyo. Yuko tayari mtu hata kufanya chochote afanyacho ili apate anachopata. Akianza kuhesabu, mwingine anahesabu na nyumba ngapi, mwingine anahesabu nina pea ngapi za nguo. Wako watu kama hujakutana nao wako. Kuna mtu mwingine alishawahi kusema mimi nina pea za viatu, nikivaa kiatu mwaka huu kuja kurudia kile kiatu labda miaka ipite. Sio kwamba kila siku ana kiatu peke yake. Anasema nina pea za viatu 300. Nikasema 300 zote hizo za nini? Mimi kimoja tu kinanitosha. Kikitoboka navaa kingine. Na ni fahari yake. Kabisa, ni fahari yake ameweka, hakuna mtu aguse. Ana chumba special ambacho kimekaa pea za viatu tu. Fahari yake ni viatu, jameni. Ni kweli wanadamu hesabu. Mungu anajua kuna vitu tunavitilia nguvu, kuna vitu tunavitilia, tunawekeza kila tulicho nacho hapo, lakini ukweli wake havistahili kuhesabika, havistahili kuhesabiwa. Watu wanahesabu utajiri, anahesabu vitu alivyo navyo, anahesabu mali alizonazo, anahesabu kiwango cha watu alichonacho. Mfano labda hata nimekuta hata watumishi wa Mungu, fahari yake anapiga jicho, nina washirika 500. Kwangu mimi hainiletei faida wala haiwezi kunizalishia furaha. Kwanza na kuwaga muoga sana. Kwa kadri watu wanavyoongezeka, najua viboko kwa Mungu vinaongezeka, kwa sababu lazima nitoe mbele za Mungu ripoti ya Rachel.
Sababu kama nilikuwa naombea watu 50, wakiwa 70 naombea muda masaa mangapi? Wakiwa 80 naombea masaa mangapi? Mkiwa 100 naombea masaa mangapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa mara nyingi wanadamu huhesabu vitu visivyostahili kuhesabika. Wewe unahesabu nini? Unahesabu nini? Fahari yote tuliyo nayo wanadamu inatoweka mara moja. Kama ni fedha wanadamu tulizonazo zitatoweka mara moja. Kama ni makundi ya watu tulionao, marafiki, watu wazuri wanaotuambia mambo mazuri yakatufanya tukafurahi, wanatoweka mara moja. Kama ni heshima kutoka kwa maeneo mbalimbali, na yenyewe itatoweka mara moja. Unahesabu nini? Unajua unakokwenda, ukipiga hatua, unakokwenda unaelekea wapi, unakokwenda mpaka kufika tamati yake. Mungu asaidie kanisa lake. Mungu atusaidie sana. Kwa Mungu anashauri watoto wake, anatushauri kuhesabu siku zetu badala ya kuhesabu vitu na fahari ya dunia. Badala ya kuhesabu vitu na fahari ya dunia, hesabu umebakiza siku ngapi? Una miaka 60, umebakiza miaka 10. Una siku 5 na mchana 5. Katika 5 yako unafikiri, je, umefanya nini na unafanya nini? Itakuongezea spidi. Hakuna atakayekuambia inuka fanya hivi. Utajikuta mwenyewe unahesabu, hey, jamani, kwa umri, kwa majira haya yanasema mvua inakuja. Wacha nifanye haraka haraka kutengeneza shamba. Majira haya miti inapukutisha majani. Wacha nifanye haraka haraka kukodi shamba, kwa sababu wote tunajua nyakati za kulima zinakuja. Yesu alisemaje? Kwa mtini jifunzeni, mtakapoona mti inapukutisha majani, mnasema wakati wa mavuno unakaribia. Anasema Wakristo jifunzeni namna pekee ya kukaa na kujifunza kusoma nyakati tulizo nazo, lakini pia kaa hesabu siku zako. Utatumia muda wako vizuri. Utamwambia kiongozi kiboko, sikuhitaji tena mbele yangu. Umri tu hapa tu, mazingira tu nilionayo yananiambia ongeza spidi. Mazingira atakwambia ongeza spidi. Miaka inakwambia ongeza spidi ya kumtafuta Bwana. Miaka inakwambia ongeza spidi ya kuomba. Ongeza spidi ya kuomba, ongeza spidi ya kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mbaya zaidi, uhakika wa kufika 70 anajua Bwana. Kwa sababu dhambi iko kaskazini, mashariki, kusini na magharibi. Kama shetani ataamua kuitumia dhambi hiyo ambayo hujatubia kukuua, Mungu hawezi kumwambia usimuue. Nirudie tena hapa, sijakosea. Kama shetani ataamua kuitumia dhambi hiyo ambayo haujatubia kukuua, Mungu hawezi kumwambia no. Mungu ni Mungu wa haki. Amen. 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 Nimeongea maneno makali, mnisamee, lakini ndio ukweli. Amen. Namba 3. Kwa nini ni muhimu kuhesabu siku zetu? Unapozihesabu siku zako utakuja kugundua kwamba siku zetu, unapohesabu siku zako utagundua kwamba maisha yako duniani ni mkataba. Maisha yako na maisha yangu duniani ni mkataba. Ukikaa, rudi hata nyumbani, anza, utagundua maisha yako ni mkataba. Au maisha yetu wanadamu ni mkataba. Ni mfano wa maisha ya mwajiriwa. Nani ameajiriwa kwenye kampuni na ana mkataba? Umeajiriwa. Ulipofikia siku ya kwanza wakakupokea, wakanyamaza tu. Ongea kwa nguvu mwanangu. Ulipofika wakakupokea, wakakuhoji. Baada ya kukubaliana na sifa zako, cha mwisho ili kusudi uonekane wewe ni unakaa pale kihalali, wakafanyaje? Wamekupa mkataba.
Ameajiriwa, ana mkataba, wafanyakazi. Bwana asifiwe. Tumuulize jamani, unyoshi mkono na uko hapa hapa wewe. Oh, nilisema kwenye kampuni mnisamee. Sawa, tutole mfano Roda. Nitole mfano binti yangu. Wakati umeenda kuajiriwa ofisini ukofika, ili uonekane unastahili haki za mfanyakazi, haki za kukaa pale, wakakupa mkataba, si ndio? Mkataba umepewa muda mgani? Umepewa mkataba wa miaka 3. Ofisi nyingine wanatoa mkataba wa mwaka mmoja, ofisi nyingine miaka 5, ofisi nyingine yategemea na aina ya ofisi. Bwana asifiwe. Mkataba ukiisha unafanyaje? Uandike mwingine. Usipoandika maana yake wewe pale ubebe mabegi yako. Kinachokuonyesha kwamba unakaa pale ni ule mkataba. Bwana asifiwe. Sasa maisha yetu duniani wanadamu ni maisha ya kimkataba. Ndio maana nimeanza kwa kusema una siku fulani ambazo Mungu ameziweka ukae duniani. Hakuna mwanadamu alikuja duniani kwa hiari yake. Wote mtakuwa mashahidi. Eti mama Maliwa, wewe kuzaliwa ulijipata tu uko duniani, sio? Umejikuta tu pa tuko duniani. Nani ambaye ilikuwa ni hiari yake kuja? Aliishi duniani, ulikujaje? Ulijipata tu huko, sio? Katibu, ulikujaje? Ulijipata huko na umetokea kwenye familia ile ile, hata kama saa hii hauipendi. Umetokea kwenye familia ile ile. Yaani umepata akili, huyu ndo baba, huyu ndo mama, ndo niko duniani, ndo Mungu ametuleta hivyo. Hakuna mwanadamu amekuja duniani kwa hiari yake. Kama umekuja duniani bila hiari yako, maana yake utaondoka duniani Salvatore bila hiari. Tujipatie moyo wa hekima. Tuhesabu siku zetu. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi?
Mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi.
Na siku zake, je, si kama siku za mwajiriwa?
Siku za mwanadamu sio kama siku tu za mwajiriwa zenye mkataba.
Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiriwa anayetazamia mshahara wake.
Bwana asifiwe sana. Anasema, je, na siku zake sio kama siku za mwajiriwa? Maana yake ndani ya mkataba ule Mungu aliyosema, Ezekieli nakupeleka duniani, baba yako atakuwa ni Israel, mama yako atakuwa ni Florence. Utaenda duniani hapo huko huko juu huko. Huko huko juu huko huko kwenye ulimwengu ule. Unaenda duniani, utaenda duniani utakaa miaka 70. Kazi yako itakuwa ni 1, 2, 3. Ukimaliza kazi utakuja kurudi kwangu na utarudi kwa staili hii. Mungu anajua utaondoka ondoka. Anamaliza, kishamaliza unaingia kwenye tumbo la mtu, unakuwa unakuja kuwa mtu duniani. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba maisha yetu ni kama maisha ya mwajiriwa. Kama ambavyo mwajiriwa na mkataba na ana uhuru wa kutumikia ile ofisi katika umri wa mkataba wake tu. Mkataba unapokoma hawezi kuendelea kufanya chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nafanya kazi, ilikuwa unaenda ofisini ambao unafika ofisi mara ya kwanza, wewe haujapewa mkataba, haujapewa hata kiti, utakaa wapi? Yaani hujaambiwa kazi yako ni nini. Ukifika kwenye ofisi unakaa wapi? Reception. Jamani, si kweli? Si ndio jamani, wale waajiriwa wenye uzoefu? Ukifika kwenye ofisi ambayo umekuja, umeenda kwenye ofisi A kufanya kazi, au hata kama kazi yoyote, ni ofisi unafanya kazi, ni nyumbani, ni wapi? Ukifika mahali umekaribisha, hujaambiwa, hujaambiwa kazi yako ni hii, utendaji wako hapa mpaka hapa, mkataba wako ni huu, malipo yako ni haya, nini. Ukifika unaanza kufanya kazi. Unaanza kufanya kazi gani? Huwezi Kwanza kufanya kazi. Na siku hiyo kama mwenye ofisi anayana tabia yake, anaweza kuambia kaa pale. Ukakaa, wakaingia, wakafanya vikao, wakafanya kazi. Akitoka kama hakuoni, siku inaweza kuisha umekaa pale. Lakini haimaanishi kule ndani hamna kazi ya kufanya, iko. Ni kwa sababu wewe unasubiria majukumu yaliyo ndani ya mkataba wako. Kwa siku zetu duniani, wanadamu wote ni siku kama za muajiliwa. Tuna uhuru wa kutumikia na kutenda kazi katika mipaka ya mikataba tulionayo tu. Maana yake siku za kuajiriwa kwako Stella zitakapokoma, huwezi kuvuka mpaka. Bwana asifiwe wa Kristo. Ndiposa maandiko yanashauri tujipatie moyo wa hekima. Ni taa, ni taa, ni taa. Ni vizuri zikawa zimei. Amen. Amen. Sababu ya nne, unapohesabu siku zako utagundua kuwa siku ya kifo chako tayari ilishapangwa. Robokasa ameniangalia jicho la uchungu wa jamii. Bwana asifiwe. Nimesema unapohesabu siku zako utagundua kuwa siku ya kifo chako tayari ilishapangwa. Ayubu 14:5.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 5. Biblia inasema, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyeweza kuipita.
Rudia tena mwanangu.
Kitabu cha Ayubu mstari wa 5 na sura ya 14.
Ayubu 14:5. Ehe.
Biblia inasema, kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
Kwa kuwa siku za mwanadamu zimeamriwa,
hesabu ya miezi yake unayo wewe,
hesabu ya miezi yetu anayo Bwana.
nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
Nawe Bwana umemwekea mwanadamu mipaka ya siku asiyoweza kuipita. Bwana asifiwe ndugu zangu. Nasema unapokaa chini na kuhesabu siku zako, lengo ni kujipatia moyo wa hekima. Hekima ni nini? Kutenda sawa sawa, kufanya kinachotakiwa kufanyika kwenye majira sahihi. Hiyo ndiyo hekima. Sasa nasema utagundua kwamba siku yako ya kuondoka duniani tayari, kabla hujaja duniani tayari Mungu alishaandika. Mungu ameweka mpaka mbele ya kila mwanadamu. Ameweka mpaka mbele yako Rachel. Sukuma usukumavyo. Mpaka huo fedha haiwezi kuvuka. Mpaka huo daktari bingwa duniani hawezi kukuvusha. Mpaka huo matabibu wataalamu hata wazunguke waseme huyu ni mtu wa muhimu sana duniani, tafadhali aongezewe siku za kuishi. Madaktari bingwa hawawezi kukuvusha. Kwa sababu gani? Mpaka aliyoweka Bwana siku na miezi yake iko mikononi mwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Unajua kama utaondoka duniani. Unajua kwamba wakati huo uko. Unajua utakuwa wapi? Unajua utaondoka ukiwa umejikusanya kwa kiwango gani? Ziko siku mbele yetu ambazo Mungu ameziweka ambazo hatuwezi kuvuka. Uko mpaka ambao hauwezi kubomolewa na mwanadamu. Tujipatie moyo wa hekima. Tujichekeche tunavyowaza. Tujichekeche tunavyomchukulia Mungu. Tujichekeche tunavyochukulia neno lake. Tujichekeche tunavyochukulia kama tunavyoishi. Tujichekeche. Usisahau ya kwamba kuna mpaka mbele yako, huwezi kuvuka. Mungu Atusaidie kanisa. Anasema siku zake na miezi yake iko mikononi mwa Mungu na mpaka wake hawezi kuupita. Kwa Mungu ametuwekea mipaka ya siku ambazo mwanadamu hawezi kuzipita. Kama kuna mpaka mbele yetu, kumbe maisha ya mtu hayako katika uwezo wake mwenyewe. Kama uhai wangu na wako uko kwenye mkono wa Mungu, maana yake tunarudi, jipatie moyo wa hekima, utende sawa sawa, kwa sababu kuna mpaka mbele yako na saa ishari tukifika hauwezi kubomoleka. Nimekutana na mtumishi mmoja wa Mungu, sio mmoja tena. Mungu akisema miaka yake ya kuishi ilishaisha, ile nilompangia wakati natoka huko, nimemuongezea miaka kadhaa, na Mungu akutaja miaka mingapi. Nimemuongezea miaka kadhaa, na hii miaka niliyomuongezea nimempa kazi awambie ulimwengu mimi narudi. Kazi yake ni kuambia mimi narudi, mimi narudi, mimi narudi. Hiyo tu katika miaka aliyomuongezea. Sina hakika kama anafanya hivyo. Mungu atusaidie. Na fumbo la kusema miaka kadhaa isije ikawa kama mimi niliyefunga masaa 24 kuombea mtu, kumbe ile miaka alisema nitakuongezea ndio imeko, lakini hata mimi sikujua, hata yeye hakujua. Tujipatie moyo wa hekima. Amen. Amen. Tufikiri sawa sawa, tuwaze sawa sawa, tusichezee wokovu Mungu aliyotupa. Usiseme nitatubu kesho. Amen. Usiseme nitasamehe kesho. Usiseme nitabadilika kesho. Usiseme nitaenda kuomba msamaha kesho, kama alivyotuambia mtumishi wa Mungu aliyeota ndoto. Usiseme nitaa. Bomoa ukuta wa nitaa, kwa sababu kuna mpaka mbele yako na hujui umeukaribia kwa kiwango gani. Niliitwa kuhubiri kwenye kanisa fulani nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Nimeenda kwenye ile kanisa, ile mchungaji aliniita na umri wake ulikuwa umekwenda sana, alikuwa ni mbabu. Akasema nimeketi nikaangalia maisha yangu, nilikotoka, nilivyoanza na Mungu, nikasema hapana, nataka unisaidie kuliambia kanisa langu kwamba Mungu anakataza mapambo ya uzuri. Nisaidie kuliambia kanisa langu hicho tu. Nikasema hakuna neno, nitakuja kuambia kanisa. Nikaenda na dini yake nakataa kabisa, ni kanisa chini ya dini fulani. Akasema dini yangu najua haikubali, nataka mimi ile niseme ule ukweli, niwaambie watu wangu. Nikafika, nikaliambia kanisa, nikaliambia kanisa, nikaliambia. Alikuwa ameshakuwa mtu mzima kiasi ambacho hata spidi ya kuhubiri sasa ime. Mungu ni wa ajabu. Wakati nimemaliza kuhubiri, mimi nikashukuru, nikajipandia gari, nikarudi Dar es Salaam. Nimerudi Dar es Salaam, nimefika, nimekaa muda mchache, nikapigiwa simu, nikaambiwa mchungaji amefariki. Mchungaji wa lile kanisa, yule babu. Nikasema alijuaje kama ama aseme kweli yote siku za kuondoka zimefika? Nikasema alikuwa katika kutafuta uhalisia wa maisha yake, ndipo Bwana akaweka neno la hekima ndani yake ya kwamba kuna ukweli hujaniambia kanisa langu wote, ukifa sitakuchukua. Niliweka mikono kichwani nikasema tu, amefariki. Amefarikije? Alianguka tu. Kuamsha ameshajiondokea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu alisaidie kanisa lake. Sababu ya tano, kwa nini ni muhimu kuhesabu siku zetu? Kwa sababu Mungu hataki tudanganyike. Mungu hataki tudanganyike kufikiria kwamba tuna muda mwingi zaidi kuliko tulionao kiuhalisia. Narudia tena, kwa sababu Mungu hataki tudanganyike kufikiria kwamba Tuna muda mwingi zaidi kuliko ule tulionao kiuhalisia, kwa sababu Mungu hataki udanganyike ya kwamba Flora una muda mwingi zaidi wa kuishi kuliko uhalisia wake. Yohana sura ya 4 mstari wa 35 na 36.
Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 35 na 36, Biblia inasema, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno?
Hamsemi ninyi jamani, wanadamu hamsemagi bado miezi 4 tule mahindi, bado miezi 4 ije mavuno? Ehe.
Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja.
Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba je, ninyi hamsemi bado miezi 4 tuvune? Tunapanda maharage tunajua baada ya miezi 3 tumevuna, sio? Tukipanda mahindi tunajua baada ya miezi 4 mwezi wa 5 tunakula. Tukipanda ndizi tunajua baada ya muda fulani tunakula. Majira hayo, wasa majira hayo wanadamu mwayajua. Kwa nini hamwezi kusoma majira na nyakati kwa ajili ya ujio wa ufalme wangu? Kama wanadamu tunavyosema bado miezi kadhaa jambo fulani litatokea, kadhalika kila mtu ambaye anategemea, anatafuta Mungu na uzima katika maisha yake, ni vizuri akasema bado muda fulani, bado muda fulani, bado muda kidogo, bado masaa kidogo, bado nyakati zimekaribia. Baada ya nyakati kukaribia, nakaa kwenye mstari. Tujipatie moyo wa hekima ili tutende sawa sawa. Hujakutana na watu akisema mimi ni mpaka nimalize chuo, nikimaliza chuo nitamfuata Mungu. Tumekutana na hao watu wengi, sio? Sasa mimi nitaokoka mpaka nikifanikiwa kujenga nyumba. Bahati mbaya kabla hajaanza kuinua tofali la kujenga nyumba, unasikia aliondoka jana. Amekosa hekima ya kumsaidia kutenda kinachotakiwa kufanya. Angelijua angepambania roho yake, asingepambania nyumba ambayo hata ameondoka hayuko duniani. Hakuna kitu kilinisikitisha siku moja kijijini kwetu. Mama moja alikuwa anakaa kwenye mazingira ya nyumba ya nyasi. Nyasi na nyasi ambazo yani mpaka ziko upande. Yani nyasi hazijafunika nyumba yote. Kwa hiyo mkiingia kwenye ile nyumba ni kwamba inavuja sana. Walikuwa ni marafiki zetu ambao tumekuwa sana, tumekuwa pamoja. Nyasi zinavuja zinavuja. Siku hiyo wale watoto, mtoto wake wa kwanza alipambana kapambana, akatoka pale kijijini akaja Dar es Salaam, akatafuta hela, sijui alifanyaje, akatafuta, akaanza kutuma, akatuma, akatuma, akatuma. Pale pale pembeni yake wakajenga nyumba, ikawa ina tofali. Yaani kijijini tunashangaa, jamani, Mungu anawatoa kwenye nyumba ya nyasi, utukufu kwa Yesu. Siku amemaliza kujenga nyumba, wamepiga bati, mama yao mzazi alianza kujisikia vibaya. Hawajaweka milango, maana yake hawezi kulala. Akaanza kujisikia vibaya, amejisikia vibaya, kajisikia vibaya, wakampeleka hospitali. Kufika hospitali, nakumbuka tulikuwa form 4. Kufika hospitali, wakati yuko hospitali, mara ikatokea tukaanza mitihani, kile kipindi ambacho tunafanya mitihani ya form 4. Mtoto wake na mimi hatukuwa tunasoma shule moja. Mimi nilikuwa nasoma shule nyingine, mtoto wake shule nyingine. Akiwa kule kule shuleni, mara tunapata taarifa, maskini mama yako ameondoka duniani. Hakuna msiba uliniuma kama ule. Nikasema mama yule hajaingia kwenye nyumba watoto wake wamemjengea. Amekufa katika nyasi wa jameni. Nyumba hiyo hapo jamani, hii hapa na hiyo hapa. Yaani kutoka hapa unaingia hapa. Hauhitaji gari.
Kuhamisha vyombo, unahitaji kutoka mlango huu uingie mlango huu, lakini hajaingia kwa sababu kuliwekwa tu bati, bado anasubiria akusanye hela aweke madirisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fikiria kama alikutana na Injili akasema nitaokoka mwakani. Wacha kwanza, wacha nile kwanza. Wacha kwanza, unajua mimi bado ni kijana sana. Bado ni kijana sana. Wacha kuna mambo niyafanye kwanza, halafu nitachukua hatua. Wakati anapofikiria, kumbe ukuta uko mbele yake hauoni. Tumesoma kwamba kuna mpaka Mungu ameweka mwanadamu hawezi kupita, na ni mpaka wa siri ambao hatuuoni. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataki tudanganyike. Ni kazi ya shetani ndiye anayeleta udanganyifu kwa watu. Anayepanda kusema nitaokoka kesho, nitatubu kesho, nitafanya kazi ya Mungu kesho, nitaanza kuhubiri Injili kesho, nitaacha kile kesho, nitabadilika kesho, nitasamehe kesho, nitafanya hivi kesho. Anayeweka hiyo kauli ya kesho anaitwa Ibilisi, baba wa uongo, akijenga mtazamo kwamba bado Isaya una siku za kuishi, bado Isaya hujakaribia ule ukuta bado. Yaani Isaya kwanza nikaa uko mbali hata uonekani. Mungu anakuambia Isaya, jiweke tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Kwa Mungu hataki tudanganyike. Usidanganyike kwamba una muda mwingi wa kuishi Helen. Yale mawazo futa, weka pembeni, chukua hatua, anza kufanya unachotakiwa kufanya leo. Kama Mungu amekuinua katika maombi, hakikisha unaomba leo. Bwana asifiwe. Uliyeajiriwa kuhubiri Injili, hakikisha unahubiri leo. Uliyeajiriwa kutenda chochote Mungu amekutuma kutenda, fanya kazi ya bosi wako leo. Fanya ukatibu wako bora leo. Fanya maombi yako yawe bora leo. Fanya kila kitu ambacho Mungu bosi wako amekutuma kufanya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sababu ya sita, kwa nini ni muhimu kuhesabu siku zetu? Kwa sababu Mungu anataka tujiweke tayari kwa ajili ya hukumu ya milele. Ni muhimu kuhesabu siku zetu kwa sababu Mungu anataka tujiweke tayari kwa ajili ya hukumu ya milele. Mungu anataka tujiweke tayari. Wadada wajiweke tayari. Wadada watoe mawazo ya kwamba nakula usichana, acha nifaidi usichana wangu kwanza, alafu nitabadilika kesho. Katika usichana wako unaweza ukafikia mpaka wa siku zako. Hujaona wasichana waliofikia mpaka wake? Naomba tusimame wote. Inuka tu, wewe inuka. Mungu anataka tujiweke tayari kwa ajili ya hukumu ya milele. Niulize wanadamu wenzangu, je, Dachi, unajua kama kuna hukumu ya Mungu mbele yako? Do you know that? Je, tunatembea tunaelewa? Kwa nini tuko ndani ya kanisa? Umekuja hapa kutafuta nini? Kwa nini uko hapa? Unadhani kwa nini Yesu amekuokoa? Unadhani kwa nini Joyce Mungu amekuletea hii ndoto? Ana lengo gani kuletea hiyo ndoto? Amekuletea ujifurahishe? Kwa nini amekuletea? Alikuwa anaburudisha usingizi mzuri. Anataka tujipatie moyo wa hekima. Kila mtu ajiweke tayari kwa ajili ya hukumu ya milele.
Hauwezi kuja hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasema mimi nakula kula kwanza nitabadilika kesho? Nani anasema wahubiri hawa wanapoteza wakati, hawana muda wa kufanya, wamekosa mambo ya kufanya. Ndiposa kila siku ibada, kila siku maombi, kila siku soma neno, kila siku wewe, kila siku, kila siku. Hawa nao hawana kitu cha kufanya. Ni nani anazungumza maneno haya? Mungu anataka tujipatie moyo wa hekima. Kila mtu ajipatie moyo wa hekima. Kila mtu afikirie. Kasa hizo tukifunika macho sawa, ukiniangalia sawa. Natamani roho ya mtu ipate kuelewa. Unawaza nini? Unafikiria nini? Unadhani bado unao muda mrefu wa toba? Unadhani muda wa kutengeneza bado unao? Unadhani Yesu anasubiri wewe? Anataka tujipatie moyo wa hekima ili tujiweke tayari kwa ajili ya hukumu ya milele. Vijana wajiweke tayari kwa ajili ya hukumu ya milele. Wamama wajiweke tayari, vijana wajiweke tayari, watumishi wajiweke tayari, kila mtu ajiweke tayari, kwa sababu kila mtu mwisho wa yote lazima utatoa hesabu ya maisha yako. Shetani amelidanganya kanisa mara nyingi. Ndio maana watu hawamaanishi. Ndio maana watu hawapigi hatua kwa Kristo mpaka awepo kiongozi kiboko nyuma yake. Kiboko yuko nyuma kwa sababu ya mioyo ya wanadamu. Bado hatujajipatia hekima ya kuhesabu siku zetu. Bado ni mioyo isiyolilia kutafuta, Bwana, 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 naomba nisaidie kuvuka hapa, unikumbuke roho yangu katika uzima wa milele. Bado Yesu anaonekana anaomba, mwanangu nakuomba, mwanangu nakuomba. Kwa nini? Kwa sababu bado mioyo haijajipatia hekima ya kuhesabu siku zake. Bwana asifiwe kanisa. Unahesabu nini? Unawaza nini? Unafikiria mtu umejiweka tayari? Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Niongee mambo matano tukiwa tumesimama, nisamehe kwa kusimama. Halafu namalizia, naongea tu faida za kuhesabu. Ikiwa tutahesabu siku zetu, hekima itatupatia namna bora ya kuishi. Hekima itaondoa neno ni taa. Ni taa. Ni taa. Nitaomba kesho. Wakati tunasema ni taa, kwa mfano siku moja niongee kitu kingine ambacho kimenipata kwa sababu ya ni taa. Siku moja nilipigiwa simu na mtu akaniambia, mama mchungaji, naomba msaada wako, ombea mama yangu, mama yangu anaugua. Na yule mama alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Naomba nisaidie kuombea mama, nisaidie, nisaidie. Na mimi nikasema sawa, nitamuombea. Nilikuwa nimekaa sebuleni kwangu, nitamuombea baadaye. Baadaye nitamuombea baadaye. Nimekaa pale, usingizi ukanipitia. Usingizi uliponipitia, nilikuja kustuka, nikachukua simu kuangalia message. Inaniambia mama ameshafariki. Nilisema kama Mungu angemhifadhi huyu mama kwa sababu ya maombi yangu, mimi nitakuwa ni muuaji. Nilisikia hukumu. Nikatoka pale nikamfuata yule mtoto kwenda kumwambia pole ya msiba. Alivyoniona alilia vibaya mno. Hakujua kama hata sikuomba. Nilisema nitamuombea. Nimekaa kwenye kiti sebuleni hivi, kwenye kochi. Sawa, nitamuombea. Halafu nikapitiwa na kausingizi. Nikuja kustuka kama baada ya masaa 4. Nastuka, nasikia ka message nasikitika mama yangu ameondoka duniani. Ni madhara. Ni uongo wa shetani aliyesema utamuombea Bwana, na usingizi sio ni shetani alinigubika. Sijui. Naongea haya, na mimi wasionagi shida kuongea makosa yangu.
Kwa sababu dhamira yangu ni kutaka roho moja ya mtu mmoja wa Mungu iweze kubadilika. Mtu asipojifunza kwenye Biblia, basi atajifunza hata kwenye makosa yangu. Akatengeneza. Bwana asifiwe tena. Kuhesabu siku kutatupa hekima ya namna ya kuishi. Namna ya kuishi itazaliwa. Lakini pia kutatusaidia, kutatupa hekima ya kuamua. Unaamua kipi? Unaamua upande wa Yesu ama unaamua upande wa mwanadamu? Hekima itakwambia uamuaje. Lakini pia hekima itatusaidia, tukijipatia hekima itatupa kuseti vipaumbele. Vipaumbele. Kipaumbele hakitakuwa dunia kwanza, kitakuwa Mungu. Hekima hii itakuja endapo mwanadamu anatafuta, amekaa na tathmini. Kama hivi ambavyo tumejifundisha, ukaendelea kutathmini tena, utagundua kipaumbele ulichoseti umekosea. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Utagundua kipaumbele ulichoseti umekosea. Kwa sababu unaweza ukakoma kuwepo duniani kabla hata hujatimiza lengo ulilonalo. Je, inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama haiwezekani? Kama inawezekana, jipatie moyo wa hekima, geuza vipaumbele vyako. Nani amekaa moja afu vingine baadaye? Angalia vipaumbele vyako ulivyoviseti. Lakini pia hekima itatupa kuimarika katika imani. Tulikuwa tunatetereka katika maombi, katika kumtafuta Bwana, tutaimarika katika imani. Hekima itatuambia saa hii sio sawa, si saa ya kulala. Saa hii imarisha imani yako. Saa hii acha kuangalia mwanadamu eti nimeacha wokovu kwa sababu mtu amefanya. Hapana. Niliambia roho yangu mbele pale, mimi namtafuta na nitamwangalia niliyemkuta. Wakati unaokoka wewe Magdalena ulimkuta nani? Anaweza kaja nielewa swali. Nilisema mimi nitamtazama niliyemkuta. Yesu Kristo amekaa pale, ndiye aliyekufa msalabani na ndiye niliyemkuta katika safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Mtu anaingia hapa katikati, anaingia hapa katikati. Kwa nini anaingia hapa katikati? Nikasema hakutakuwa na kitu cha kunitenga na upendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tujipatie moyo wa hekima ndugu zangu. Tuangalie vipaumbele vyetu. Umeweka vipaumbele gani? Hasa mimi napambana nisomeshe watoto mpaka wakifika kichwa kikuu. Mtoto anafika miaka 12 anaondoka duniani. Unaonaje? Abe. Sasa mimi napambana mpaka nione kitu fulani kimetokea, mpaka nione kitu fulani kimetokea. Halafu baada ya kupambana, kabla hajatimiza anachotaka, malaika anatokea anasema, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako. Nakumbuka mfano wa Yesu alitupa yule tajiri, sio? Akasema amekula amevuna magara na nini, akasema akakunja, na akasema nafsi yangu kula unywe ufurahi. Kwa maana kwamba na miaka 4 hapa silimi, siendi kufanya biashara, siamki, nalala miguu juu. Nikiamka genge lipo, kila kitu kipo. Mungu akasema pumbafu yako. Utaona kama hilo gara utakula. Tajiri hakuwa na hekima ndani yake. Kuna mtu anaelewa kitu. Natamani mtu mmoja aelewe kitu, atoke mahali alikuwa aanze kutazama kwa namna nyingine. Anasema mtu, mimi nitamcha Bwana mpaka nikiolewa, mpaka nikiolewa. Maskini. Siku anatoa mahali, wanasema bibi harusi alienda wapi? Hakuamka. Halafu ulikuwa unasubiria siku ukiolewa, halafu ndio useme sasa nataka kuokoka. Bahati mbaya shetani akakuwahi. Shetani akakuwahi kacha. Kwa sababu jamani nilikuwa nasubiri niolewe. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ajipatie moyo wa hekima. Weka kipaumbele chako awe ni Mungu, halafu mengine baadaye. Kwa sababu hauna uhakika kama utapata unachokitafuta ikiwa bado hujauvuka ule mpaka. Amen. Amen.
Amen. Tenzi namba 11. Sitaki nikwambie uombe nini, lakini omba yale maneno yaliyoko ndani yako na uhitaji wako ulionao kwa Bwana, na namna ambavyo napiga hesabu, napiga hesabu, napiga hesabu, naangalia namna hekima ya Mungu ndani yako inavyokusukuma. Nisikufundishe uombe nini. Tunaomba tenzi namba 11 tuimbe nina haja nawe, halafu kila mtu amtafute Mungu kwa maombi. Unaweza simama vizuri ukafunika macho yako, anza kutafakari. Tafakari maneno ya Mungu. Wenzetu waliishi miaka 500, miaka 900, miaka 100 ndio wanaanza kufanya maendeleo. Lakini sisi miaka imepungua na inazidi kupungua. Vijana miaka 20 anaondoka, miaka 10 anaondoka, wengine wanaondokea kwenye matumbo ya mama zao hadi jua halioni. Ndio Bwana, tuna haja nawe, tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima, turekebishe vipaumbele vyetu. Oh, tuimbe wote, nina haja, nina haja nawe kila saa, kila saa, hawezi hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakushia. Nina haja, nina haja na kila hali, kila hali, maisha, maisha ni bure, uli mbali. Yesu, Yesu, nakuhitaji kweli vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Nina haja nawe, nifundishe, nifundishe na ahadi zako nawe zifikishe. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Kila mtu ataenda mbele za Mungu. Sitaki nikufundishe cha kuomba. Anasema, e Bwana, tufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kanisa lijipatie moyo wa hekima. Kanisa lijipatie moyo wa hekima. Kila mtu ajipatie moyo wa hekima. Rekendo robo shanda rabo ramana mosa ya mando rikando robo shaya manda.